Ni muujiza.
Ehe.
Yaani huyu dada anasema kwamba aliamka usiku, kuamka tu asubuhi akakuta hana nywele.
Ehe.
Ana ushuhuda wa picha hapa.
Ehe.
Ninyi nimeshangaa. Anasema alikuwa, hizi ni ushuhuda.
Ehe.
Anasema alipopita sasa YouTube akakutana na somo lako ya Prophet Frank Philemon.
Ehe.
Alipopitia pale akaona somo lako, akalipenda, akaanza kulifuatilia.
Ehe.
Alipolifuatilia, unasema kuna watu wataamka asubuhi hapa watakuta wamenyolewa nywele pasi na kujua. Anasema kwa hiyo yeye ni mmoja wapo alikuwa hana nywele. Anasema lakini pale mwishoni ulitamka kwamba naziamuru hizo nywele ziote kwa jina la Yesu. Anasema ikupita muda nywele zake zikaanza kuota. Kwa hiyo anasema mshukuru Mungu ametenda.
Siku moja niliamka asubuhi, nilivyoamka sijakuta nywele, nikakaa kidogo kama wiki.
Ehe.
Nilivyokaa wiki nikaenda kwa dokta. Nilivyoenda kumwona dokta akaja akaniambia tumia dawa. Nikatumia dawa za mwezi mzima, kila siku kidonge kimoja. Hazikuota. Siku moja nikaingia YouTube nikakuta unaombea watu. Katika kuombea ukatamka eneo la nywele.
Ehe.
Ukaomba, ulipomaliza kuomba ukasema wenye wamenyolewa nywele zao zitaota.
Ehe.
Sikuchukua wiki 2 nywele zangu zikaanza kuota taratibu.
Nywele zikaanza kuota. Ehe, angalia. Kwa kuangalia tu YouTube. Prophet Frank Philemon. Usiseme subscribe pale juu. Hapo ile sema subscribe ili wapate kupata video mpya. Baada ya kuangalia YouTube
Ukaombea na mimi nikaweka imani, nywele zangu zikaanza kuota taratibu hadi hivi sasa hivi zipo.
nywele zikaota.
Ndio.
Si mnaziona jamani, nywele mjaona? Mbona kama na wivu, mpigie Yesu makofi. Tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe. Ay. Sio yeye jamani huyu. Ni wewe kweli? Angalia. Kuna miujiza ya Yesu jamani. Yaani unajua Biblia inasema msipoamini kwa nini? Msiponiamini mimi, aminini hata kazi zenyewe.
Oh yes.
Msiponiamini mimi Nabii Frank, hata kazi zenyewe. Angalia jamani, upara kabisa.
Kabisa.